Wafugaji tunakabiliana na changamoto nyingi sana. Kwa mfano, tazama hii Sandalus ina, naona hawa kuku wote wamekufa hawa. 1, 2, 3, 4, 5. Idadi ya kuku watano katika kuku 400 kwa usiku mmoja ni idadi kubwa sana. Ni idadi kubwa sana. Lazima pawe pana shida. Sasa tuna share hii experience. Kwa nini hawa kuku wamepata shida hiyo? Hapa tumetoa haya matandazo haya hapa. Haya matandazo yamelowana sana sana sana, yamelowana kutokana na mvua kupita humu ndani. Alafu pia labda zile ni pumba za mbao, wale ambao wanachana mbao, zile ni pumba, labda sijajua, lakini siwezi nikasema kwamba labda zile hazifai sana, kwa sababu kuna watu wanatumia vizuri tu. Hapa nimebadilisha kidogo. Mimi huwa natumia matandazo ya mpunga. Sasa hivi kuyapata imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hawa kuku bwana wamepata ugonjwa wa kuhara damu, wanahara damu. Huu ugonjwa ni hatari sana. Ugonjwa ni hatari sana kwa kuku, lakini unatibika. Moja ya vitu ambavyo inatakiwa uvifanye ni kubadilisha matandazo. Unaona, unaweza ukaona kinyesi hicho, unaweza ukaona, na umekuja kwa spidi kubwa sana. Asilimia ya kuku wengi wanaumwa huu ugonjwa. Huu ugonjwa tulikuwa tunawatibia hawa kuku vizuri, vilikuwa havipatikane vifo kama ambavyo vimepatikana usiku wa jana. Na moja ya kitu ambacho kinaenda hapa, unawaona baadhi wakiwa kama hivi. Sasa changamoto ambayo, kwa nini jana wamefariki wengi, hawa kuku walikuwa ni wagonjwa, halafu wakapata chanjo, walipewa chanjo. Kwa hiyo ile kuku wakiwa wagonjwa, jamani, haipaswi wape chanjo. Sasa ukiwapa chanjo, matokeo yake ni kama hayo. Nimerejea tena baada ya muda kidogo kupita, baada ya kuchukua jitihada za kuwatibia hawa kuku. Hapa nitakwenda kukuambia dawa ambayo nimeitumia. Pia nitakwambia tahadhari ambazo unapaswa kuzichukua kama kuku wako watakuwa wanahara damu, kinyesi cha damu. Huu ugonjwa jamani ni hatari sana. Just imagine, tokea asubuhi mpaka sasa hivi ni kama baada ya masaa 10 hivi kupita, nimepoteza kuku kwa ujumla kuku 8. Kuku 8 wamefariki kwa ajili ya huu ugonjwa, wamekufa kwa ajili ya huu ugonjwa. Wengine niliwaripoti asubuhi, ukijumlisha na hawa wengine wanatimia kuku 8. Kwa hiyo baada ya kuanza kuchukua jitihada asubuhi, wameongezeka kuku kama watatu hivi au wanne kwa ajili ya huu ugonjwa. Na nikifanya sensa hapa, nimebaki ninauguza kuku kama wawili hivi ambao hali yao sio mzuri. Lakini kitu kizuri kabisa ni kwamba kinyesi chao kimerejea katika hali ya kawaida. Unaona kama hapa kwa umbali kinapotelea, Hiki ukikiona ni kinyesi fulani ambacho kimechanganyikana na damu. Jamani, hivi vinyesi ambavyo vipo vizuri kwenye hili banda ilikuwa ni ngumu sana kuvipata, na baadhi ulikuwa unaona kinyesi kama hiki tu, lakini saa hizi tukitembea sehemu nyingi unaona kinyesi kimeanza kurejea vizuri kabisa. Ni baada ya kutumia dawa hii hapa. Hii dawa ambayo imewarejesha hawa kuku at least kwenye hali yao, ina mchanganyiko wa sulfa. Hii dawa hakikisha kwamba inakuwa na mchanganyiko wa sulfa na amprolium. Ukiona dawa yako ina mchanganyiko wa sulfa pamoja na amprolium, basi hiyo dawa inakufaa kwa ajili ya kutibia huu ugonjwa. Hiyo ni tiba. Lakini kama unaona mazingira yako sio rafiki, labda maanake chanzo kikubwa nimesema kwamba ni banda kulowana chini au kuku wakubwa wanakuwa wanaambukiza kuku wadogo. Kuna dawa inaitwa Coccidiostat. Inaitwa Coccidiostat. Hii unaweza ukaichanganyia kwenye chakula kama vile tahadhari, hasa kipindi hiki ugonjwa unapatikana sana hichi kipindi. Coccidiostat ukichanganyia humo basi itawafanya kuku wako wawe safe, lakini Coccidiostat haitoshi pekee kuweza kuwafanya kuku wako wawe salama. Mazingira, ukiona matandazo yameroana, basi uyabadilishe. Alafu pia chukua jitihada za kuzuia mvua zisiingie ndani ya banda, maana hapa wanahara tu damu. Kuna ugonjwa mwingine hatari ambao unaweza ukawapata kuku kwa sababu ya unyevu wa banda. Triki ya mwisho kabisa ambayo ninakwenda kukuelekeza hapa ambayo itakusaidia wewe mfugaji ili uweze kuku wako waweze kunywa dawa ipasavyo. Kwanza kabisa watengenezee uhaba wa maji. Kwa mfano hawa wamepata maji saa hizi hivi tumeyatoa maji yote humu. Tumeyatoa maji ili wapate kiu cha maji. Wakipata kiu cha maji, baadaye tutakavyochanganyia dawa kwenye hizi drinker, basi itakuwa ni rahisi kuwafanya kuku wote wakimbilie kunywa maji. Na pia kuna baadhi ya kuku ambao watashindwa kukimbilia kunywa maji, basi hao hakikisha unawanywesha hiyo dawa, wanakunywa hiyo dawa. Kama utapata dawa nyingine, hakikisha ina mchanganyiko wa sulfa. Pia kama haina vitamini, basi ukitoka kuwapa kuku wako hii dawa, wape maji ambayo yana vitamini ili iwasaidie kupona haraka zaidi.